Kwa hiyo tunaweza tukakifungua rasmi kikao chetu hichi baada ya kikao cha mwisho ambacho tulikifanya mwaka 2017, ilikuwa ni mwezi wa 3, ambapo tuliweza kufikia kuanza mabadiliko ya kikatiba, lakini hakuna ambacho kilibadilika kwa sehemu kubwa. Ilikuwa ni kuendeleza kamati ambayo ilikuwepo na kusema waendelee wanafanya kazi hadi pale tutaona kwamba kuna uwezekano mambo yabadilike. Na ninatumia fursa hii ya kuambieni kuwa tarehe 17 mwezi wa 3, pakibaki siku 6, tutakuwa tumefikia mwisho wa maandaa ambayo tulipewa ya miaka 5. Lakini kwa ruhusa yenu, mkituruhusu, tunaweza tukakubaliana tuongeze muda ili tuzidi kusimamia chombo chetu, na kukiwepo mapendekezo mengine tutayakaribisha inshallah, alafu tujue kinachoendelea upande wa katiba zetu. Nadhani katika mipangilio ya yale yatazungumziwa siku hii ya leo, tulisema ni usahihishaji wa katiba yetu ya chombo. Ina maana lazima twende sawa na sheria za nchi ili tujikute kila siku tuko vizuri na sheria za nchi na hatukwenda kinyume na vile wanamemba wanapendelea inshallah. Lakini kabla ya kufikia mahesabu na kazi za chombo na nini, ningemkaribisha mzee wetu mshauri mkuu wa chombo Sheikh Salum Isa Kirungi aweze kutupa kwanza sabuni ya moyo ili tuweze kuwa tuko vizuri katika kikao chetu, na baadaye nitateremsha mahesabu, huenda yakaleta shida katika akili za watu inshallah.
Nashukuru sana Mheshimiwa kiongozi wa kamati tendaji ya mazishi ya heshima, waheshimiwa wengine ambao wanashirikiana naye, kwa kuwa hamuwaone hapa, wengine wamepatwa na dharura. Waheshimiwa mliopo hapa, viongozi, walimu, mashehe, kina kaka, kina dada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa bi ni'matihi tatimmu salihat. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu. Kwa neema zake mambo mazuri yanatimia. Mambo mazuri yanatimia kwa neema zake, kwa fadhila zake, kwa ukarimu wake jalla jalalu. Rahma na amani zimwendee kiongozi wetu, mpenzi wetu Nabii Muhammadin,
Sallallahu alaihi wasallam,
ambaye alifanya juhudi nyingi sana kwa ajili umma huu, umma wake uishi hapa ardhini kidini, kiimani na utende matendo mazuri yatakayousaidia duniani na akhera baada ya kufufuka. Rahma na amani hizo zimwendee yeye na familia yake takatifu na masahaba wake wema na waumini wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe katika Waislamu wema, waumini wema, wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watakaotoka hapa duniani wameacha alama, utajo mzuri, na yeye huko akhera aturehemu kwa yale madogo au machache tutakuwa tumemtendea na kuutendea umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa ukweli tulivyoanza watu wengi walikuwa na wasiwasi, sisi bwana hatuwezi, pesa zitaharibika, watu watakuwa na dhana mbaya, maneno mabaya. Hiyo ni kawaida katika kila jamii, lakini katika maisha ya mu'min ni haramu kukata tamaa. Haramu. Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kwa rehema za Allah. Tulikotoka tulikuwa wachache na alhamdulillah Allah anajalia, kwa kuwa idara inaonekana inakwenda vizuri, amana ya Waislamu ipo, kazi ya kuzikana kwa heshima, sio kupitisha tena sahani ero 3 ero 5 au kukopa kama vile tulikuwa tunaishi katika matatizo miaka 25 iliyopita. Kwa ukweli lazima tumsifu kwanza na tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Na kidogo hii hatua imefikiwa ni kwa sababu kuna watu wanajitolea fi sabilillahi tabaraka wa taala. Kujitolea sio kazi nyepesi kwa watu wa leo. Watu wa leo wote wanataka wasikie watapata nini katika kufanya jambo fulani. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliacha anatuambia, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqi, hata umma wangu 80% waharibike, lakini kutakuwa tu, patabakia tu kundi japo litakuwa dogo, litabaki kwenye haki mansura, na litanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Na katika hao ni hii kamati, Bwana Fedha anatumika leo Jumamosi kama mnavyojua maisha ya hapa, lakini yeye hakusema Bwana Fedha hayupo na mimi sifanyi kitu. Anachukua karatasi za huku na za huku mpaka kwa rehema za Allah amepata na watoto nyumbani na mke wanamsaidia mzigo huu na heshima hii ambayo tumeipigania miaka mingi. Tulikuwa tunatokana na Waturuki, tunatokana na wa Maroko, tunakuja kuombaomba kuombaomba. Wengine walichukua deni mpaka leo hawajalipa la euro 700. Mimi kwa kuwa ninajulikana kwa wao Waturuki walinishtakia mpaka leo euro 700 za kumzika mtu katika jamii yetu hawajarudisha. Na kila wakienda kwake huyo mzee anawakumbusha euro zangu 700 ziko wapi? Na waliozila wapo hapo na hazikwenda kuzika. Kwa hiyo mjue kama sio watu wote tuko katika umma ni watu wema wa kuendeleza mambo ya umma. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba tunusuru na watu kama hao. Atunusuru katika idara yetu, atunusuru pia katika wanamemba wetu, tupate wanamemba wa kheri. Hili neno la kushirikiana baina ya watu wa idara, Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal 'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Msishirikiane katika uovu. Wataawanu kwanza, shirikianeni katika wema, albirru, wattaqwa, na uchamungu. Allah ana mtindo wa kutupatia amri kisha anatupatia makatazo yanatizamana.
Katika lugha ya Kiarabu balagha inaitwa muqabala, yani usimpe mtu kipande cha habari, anaweza akachanganyikiwa akajiuliza maswali. Nimeamrishwa nishirikiane katika mambo ya wema na uchamungu. Je, kama sikushirikiana naruhusiwa kuwapiga vita wale watenda wema? Hapana. Allah anakataza upande wa pili ili tusithubutu kuchezewa na shetani wala nafsi chafu wala watu waovu. Anasema wala taawanu, shirikianeni katika wema wala msishirikiane ala alithmi. Maana wema umetazamana na dhambi, wal udwan, ucha Mungu unakataza uadui. Hapa Allah analeta udwan, wala msishirikiane katika uadui. Kwa hiyo tamko at-taawun, kushirikiana, katika lugha ya Kiarabu ni muwazana, musaada. Yani ukimsaidia mtu umeshirikiana naye katika matatizo yake. Na sisi hapa kila mara tulikuwa tunakumbushana mahala pana watu, pana uhai, pana vifo. Hayo mambo mawili yako pamoja. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia akthiru min dhikri hadhihi ladhati, mwe mnakumbushana sana, mnakumbuka sana mauti. Kile kitu kinakuja kukata starehe na ladha na utamu wa dunia. Mauti hayana ahadi, hayana wakati. Allah akishapanga ni hivyo. Kwa hiyo ikiwa kama tutashirikiana katika ushirikiano hapa, tunashirikiana katika association au jamii. Hii jamii ni mwili mmoja. Kwanza tuko Waislamu wa kutoka eneo letu kule limoja, tunachangia mambo mengi yote, lakini yanafunikwa na la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah.
Inna Allah.
Ikiwa kuna wengine bado hawajajiunga ni kwa sababu ima hawajapata habari au wanaogopa ogopa. Lakini masikitiko, kuna wengine waliniambia mimi, hivi mazishi ya heshima bado yapo? Nikamwambia nasikitika, nilikuwa nilijiunga kisha nikaacha kulipa. Sasa nitafanyaje nikitaka kurudi? Nikamwambia muulize rais. Kwa hiyo kuna maswali tusiwe tunajibu jibu, tutaharibu mwelekeo au tutawachanganya watu. Nikamwambia simu yake huna, nikupe? Pengine mambo yashabadilika, zile tano zishaondoka au bado zipo, wewe muulize mwenyewe. Lakini wanachangia michango ya Amerika kule kwa ile kongamano la vijana wa Etazini kule. Yuko hapa anashindwa kutoa euro 5. Jamani, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Hakuna kingine tunachofanya hapa, hakuna mshahara wala ila ni kwa ajili ya kutumikia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si kazi nyepesi kwa kweli, kwa sababu hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaambiwa kila mara fasbir, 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 fasbir. Aya nyingi sana za subira, maelfu. Fasbir, fasbir, subiri. Angelishindwa kufanya subira kule Maka na Madina, leo sisi tusingepata Uislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Ha? Tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Subira zao wale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake na familia yake na rafiki zake, leo tumepata Uislamu, la ilaha illallah, na Allah atujalie tuwe katika watu peponi, tukamuone mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaonane na wale wacha Mungu wakubwa.
Sallam.
Kwa hiyo Allah anatuambia fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ewe Muhammad, ukiamua jambo la kheri, fatawakkal
Allah.
ala Allah, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtegemea Allah ndio kumefanya mpaka leo miaka 10 na ngapi?
10, leo 13.
13 sasa.
Na alhamdulillah ripoti atakayetoa ni nzuri sana, ijapokuwa tunahitaji iwe nzuri zaidi. Allah tunamwomba atujalie viongozi wetu waendelee kuwa na subira, na sisi pia tuwe karibu zao, tunawaunga mkono, na chombo hiki kibakie na watoto zetu na wajukuu, na vyombo vingine kama hivi vipatikane, kwa sababu sisi ndio jamii ya mwisho. Sijui kama mtanikubalia niseme hivyo. Sasa naambiwa kila mara shekhe maneno yake miba mkuki. Sioni namna gani nyingine ya kusema. Hata wa Somalia, hata wa Pakistani wamekuja nyuma yetu, lakini hatuwezi kujifananisha nao katika heshima ya mambo yao, programu zao wanaziheshimu. Sisi tuna tabia kusambua hata vitu hatukushiriki kabisa, yani kujenga tunasambua, kwa sababu tadhani tuna shetani mkubwa katika jamii yetu ya kutusukuma tu kusambua sambua mambo ya kheri ambayo yameshajengwa kwa ajili ya hawa watoto na wajukuu wanaokuja kesho ya Kiyama, tupate hoja ya Rabbi nisamehe madhambi yangu kwa kuwa na mimi niliacha natumika kidogo kule ardhini. Na Allah subhanahu wa ta'ala anajua, hakuna ambaye atakayemficha Allah subhanahu wa ta'ala siri na dhahiri. Kwa hiyo maneno ya kusema ni mengi, lakini Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'duhu ba'dha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sote hapa hatufai kujihisi kwamba tuko wawili, bali ni mtu huyu mu'min na mu'min mwenzake ni kama ukuta. Washabaka ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam baina asabihi. Masahaba akasema tulimuona Mtume sasa anafunga mikono yake vidole vyake hivi, eti mu'min na mu'min ni kama ukuta. Ukuta haya matafali ukipiga tu ukaondoa jiwe limoja, tafali limoja, ukuta wote naanguka. Kwa hiyo tujisikie kama taawanu ala albirri wattaqwa, kushirikiana katika mambo ya uchamungu, mambo ya wema. Na waulama wote wanasema wema maana yake kullu amalin wa qawlin sirrin wa dhahirin yuhibbuhu Allah subhanahu wa ta'ala wa yarda. Ni kila kauli njema, ni kila kitendo kizuri kilichokuwa cha siri au cha wazi, watu wote wanakiona. Hicho kitendo kinakuja kupitia kwenye mdomo pia, katika vile vitendo na maneno yanayomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni kitendo kidogo usikidharau, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ataiona japo sawa sawa na upunja wa mchele, usidharau.
Dharratin khairan yara.
Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayetenda shari japo sawa sawa na mchele, punja mchele, ataonyeshwa na Allah yaum alqiyama. Kwa yara sio hapa duniani. Wenye kuona ni wale wenye wako na nyoyo nzima, fikra nzima, mtu ana hapa nimedekone, nimefanya kosa, nisirudi tena, hapa nimesema vibaya, ni haramu hapa, kwa sababu kila ukisema neno linamfuata mtu la kheri au la shari, au kitenda kitendo, hautotenda mwenyewe, bali hicho kitendo utakitenda na mtu mwingine, mwanadamu mwingine, akiwa ni Muislamu. Hapo ndio zaidi kabisa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika watu ambao wanapenda sana kheri, wanakimbia sana shari. Kwa kumalizia, waheshimiwa, kuna kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimetoka kusoma hapa, lakini Ile nyingine ya kusema mathalul mu'minina inajulikana sana, mfano wa waumini fi taawunihim, mpaka mwisho wa hadithi. Ni hadithi nzuri sana kutoa mfano, na aya imetoka hapa ni Muhammadun Rasulullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliomwamini, walladhina ma'ahu, wao kwa wao ni wapenzi, wao kwa wao ni marahimu, wao kwa wao ni watu wa kuhurumiana.
Salawatu
Lakini wakikutana na wale wasiokuwa kama wao, basi wanakuwa ni wakali wa kuogopa wasipotezwi kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio watu wa peponi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika watu hao wa pepo.
Amin.
Kwa hiyo faida katika mambo ya Muslimu na haki za Muslimu, na ndio jina la mazishi ya heshima, ni haki moja katika haki za Muslimu. Hiyo haki ilikuwa haipatikani. Sasa hivi mashallah, hakuna aliyejisajilisha akafariki ila alhamdulillahi rabbil alamin, atazikwa vizuri sana, bila aibu, bila madeni, bila kuomba. Na ndio moja katika faida ya vitu vya kijamii kama hivi. Faida ya kwanza ni hiyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema haqu al-muslim ala muslim sit au situ khisal. Dua zangu, haki zangu mimi kwa muslimu mwenzangu na zake kwangu mimi. Mtume sasa alizipanga hapa akasema ni sita. Ya kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, salim, mpe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii amri ya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ikitoka moyoni inakwenda na thawabu nyingi sana. Ukimwona mpe salamu, hata pengine kuna ugomvi, toa salamu. Hakukuitikia, malaika wanaitikia mahala pa yule mtu. Ya pili, wa idha daaka fastajibhu au faajibhu, akikuita nyumbani kwake au katika sherehe zake, starehe au matatizo, itika, wajibu kumuitika, ni haki. La sivyo Allah atatuuliza kwa hizi haki ambazo tunazibafue, tunaziharibu. Ya tatu, lakini hapana kwenye maasi, asikuiti kwenye maasi ukaenda, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah muumba jalla jalaluhu. Haki ya tatu, wa idha stansahaka fansah lahu, akiwa na matatizo akakuomba nasaha, ninaswihi, nisaidie fikra, ndugu yangu, mimi na matatizo baina mimi na mke wangu, mimi na mtoto wangu, mimi na ndugu yangu, mimi na rafiki yangu, unasemaje? Amenishinda kabisa, hataki tusikilizane, hataki tuelewane. Una ninaswihi nini? Mtu akikuomba nasaha, maana yake amekupenda, amekuchagua katika watu wengi, akakuona una busara, akili na imani, akakukabidhi siri zake. Kwa hiyo hapo kuna amana ya kuficha siri zake, lazima kuficha siri zake, lakini msaidie katika kutatua haya matatizo. Ni haramu wa ndugu marafiki wanaochangia la ilaha illallah Muhammad rasulullah kutokuzungumza, haramu. Haki ya nne, wa idha atasa fahamid hamidillaha fashamithu, fa idha hamida Allah fashamithu, akitoa chafya akasema alhamdulillah, muombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema yarhamukallah. Kama ni mwanamke mwambie yarhamukillah, na yeye ajibu dua kwa dua. Umemwombea arehemewe, na yeye akujibu yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah kuongozeni na akutimizieni mambo yenu na shughuli zenu. Haki ya tano, wa idha marida, tunaanza sasa kwenda kwenye mazishi ya heshima. Ndio kuna asili ya hili jina mazishi ya heshima. Akianza kuumwa tu, wa idha marida fa'udhu, akiumwa ndugu yako kajua, nenda ukamtembelee. Ikiwa hamsemi basi kule nenda katafute undugu, murudishe tena ule undugu. Ni haramu mtu ukiitwa mu'min Awe na moyo wa chuki usionyooka. Nenda kamtembelee. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na jirani Mayahudi. Mtoto wake huyo Yahudi akawa anafanya akaumwa siku moja, na huyo Myahudi alikuwa anamuudhi sana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alipojua kama mtoto anaumwa akaenda, na kweli alikuwa katika sakaratil maut, yani ndio dakika zake za mwisho. Akaingia. Hakusema ni Yahudi siingii kwake, ni mtoto wa Yahudi siingii. Hapa ndipo Waislamu tumekosea kabisa. Uislamu hauendi mbele vizuri kwa sababu hatuna zile tabia za Uislamu katika Qur'ani na mafundisho nani ya Mtume wetu Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumswalie Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akamtembelea kijana, akamtizama, akamwambia qul la ilaha illallah.
Ni numéro 82.
Yule mtoto akashindwa kusema la ilaha illallah kwa sababu anamwangalia baba yake, lakini sauti hawezi kumwambia baba niruhusu niseme.
Numéro 82.
Baba yake akafahamu kwamba mtoto anamuomba ruhusa baba, huyu mtu tumemuudhi sana, lakini angalia ninaugua, anakuja kunitembelea.
Numéro 82. Ngoja nani dada. Ngoja
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaruhusiwa kuingia pale na akamwambia mtoto kul la ilaha illallah.
ngoja Safwana atakaye.
Hapana kumchelewesha mtu kumwambia la ilaha illallah. Rafiki yako asiyekuwa Muislamu mwambie. Ndio kazi yetu sisi Waislamu. Pale pale babake akamwambia ati Abul Qasim. Yaani mzee ameshindwa na Uyahudi wake wote na chuki kwa Waislamu, na kama mtii mtii Baba Qasim. Yule mtoto akatoa shahada la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha malakul maut akamchukua. Mtume alifurahi sallallahu alaihi wasallam, akatoka na nyumba akasema alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar. Namshukuru Allah amemnusuru huyu kijana kwa sababu yangu mimi kutoka na moto wa Jahannam. Sasa angelikufa Yahudi angelishia wapi? Jahannam. Tuwe tunatembelea wagonjwa wasio kwa Islamu, tuwaambie toeni shahada, huenda wakazitoa na wewe ukawa katika watu bora duniani. Sasa atakayemuongoza mtu mmoja, Mtume sasa anasema khairu lahu min humri na'am, na katika riwaya khairu lahu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kwako kuliko dunia na vitu vyote vya valeur vya heshima hapa duniani. Namba 6, wa idha mata fatba'u, akifa mshindikize mpaka wapi? Tuseme la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad.
Akifa mshindikize mpaka kule kwenye nyumba yake ya mwisho kutokana na dunia, ya mwanzo kutokana na akhera. Hapa ndipo tunakuta kuna kumwambia sema la ilaha illallah ya kwanza, kama anaweza hata kukusikia. Ya pili, akifa pale atafanyiwa nini? Aliyekuwa pale karibu anafunika kwanza nini? Macho, kwa sababu roho imekwenda na macho yakainuka, huu weusi ukaondoka. Mtume sasa anasema ule weusi ulipoondoka ulikuwa unafuata roho, unaiona vile inapandishwa na malaika. Ndio sasa mtu anatisha wakati ule, unarudisha hizi nyusi au makope nafasi yake. Utamsaidia kwenye talqini, utamsaidia kwenye kurudisha kope na midomo na kufunga na kila kitu. Kama hakuna mtu, utatoa habari, jamani fulani, inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ukiwa pale utamsaidia yule ambaye sasa hata kunyanyua mkono hawezi wala mguu, kumchukua kumpeleka kumkosha. Anakoshwa, na alikuwa na nguvu za kukoga yeye mwenyewe baharini, anavuka mawimbi, anakwenda anapanda milima, lakini sasa hivi hana kitu, la haula wala quwwata illa billah. Huyu atakoshwa, awekwe katika sanda, atasaidiwa kuswaliwa. Alikuwa anaswali mwenyewe rakaa 4 au tarawehi kama vile mwezi huu mtukufu unakuja, tahajjudi Alikuwa akisimama saa 2 anasimama, lakini sasa hivi anaswaliwa, ana haki ya kufanyiwa vile. Baada ya kumswalia ni kumwombea dua. Ye mwenyewe tena hawezi Rabbana atina fi dunia hawezi kuisema. Akishaombewa dua pale juu ya kaburi, unamwombea nini? Tunamwombea nini? Allahumma thabbithu, sawa, mpe kauli thabiti, ajibu la ilaha illallah Muhammad rasulullah na majibu mengine. Kisha tukiondoka pale juu ya kaburi lake, tunakwenda kumwombea dua familia yake, ndugu zake, sadaka na mambo mengi ambayo yatapelekea thawabu huko akhera. Kaka zangu na dada zangu, hadi hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hizi kazi ziwe ni kutimiza kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Allah ametuahidi, waman yuti ar-rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha mtii Allah jalla jalaluhu. Tunampa nafasi kiongozi wa kikao aendelee, na Allah amjalie ulimi unyooke, maneno yasichangwe na shetani. Sasa shetani ana tabia za kuingilia, ukipanga hivi analeta hivi ili uende huko, alafu amesema nini hatukumfahamu, kumbe ni shetani amegeuza maneno yake. Hata Mtume sasa aliwahi kumtokea. Wa alaikum salaam wa barakatuh. Haya, karibu Sheikh.
Shukuru sana kwa ukumbusho. Allah azidi kukubariki, akujalie umri, tuwe pamoja, uweze kuwa ukitukumbusha siku baada ya siku inshallah. Kwa hiyo nitarudia kwenye mada za mkutano kwa siku hii ya leo inshallah. Allah akituwezesha, tutaweza kufahamishana kwa wale ambao hawajaweza kujiunga na chombo cha mazishi ya heshima, waelewe malengo kama vile Sheikh ameyazungumzia kwenye mawaidha, na mimi nitayarudia hemo tena niwaeleze ya kwamba malengo ya chombo chetu cha mazishi ya heshima ni kuweza kuwashindikiza ndugu zetu katika umma pindi watafikiwa na umauti au pindi tutafikiwa na umauti, tuweze kushindikizwa katika hali ya heshima, hali salama ambayo inaleta utulivu katika familia upande wa kiuchumi. Ndugu zangu Waislamu, chombo hichi kilianzishwa hatujafika Belgique, lakini kikapata uhai mwaka 2010. Kwanza tushukuru ndugu yetu Kaposho na Sheikh Salum ambao walipata kwa mara ya kwanza fikra ya kuanzisha fuko hili, lakini halikuweza kupata nguvu ya kuendelea. Zilitokea hitilafu za kibinadamu, juhudi zikawa zimepwaya kidogo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatupi waja wake. Siku baada ya siku ilitufikia katika kifo cha ndugu yetu marehemu Jeff Yusuf. Pindi ndugu yetu Jeff alifishwa, kwetu ilikuwa ni kama aibu kuona anashughulikiwa na jamii nyingine na sisi tukifata nyuma. Mke wake alikuwa amejisajili katika chombo cha Waturuki. Pindi alifiwa na mme wake, Waturuki wakashughulikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka pale aliingia kaburini. Hili kwetu lilikuwa ni huzuni kwetu, tukajiona lazima tuikae kwa mara nyingine, tuanzishe fikira ya kuwepo fuko la kusaidizana pindi tutafikiwa na matatizo. Alhamdulillah, tulianzisha fikra, msizani kama ilikuwa ni nyepesi kupita katika umma. Tulianza na jina linaitwa Entre Nous. Katika hali ya kubahatisha, kulikuwepo chombo chetu cha, sijui kilikuwa inaitwa mwisho mwisho kilikuwa kinaitwaje? CGIB.
Sisi tulikianza ni Mirelbib, kikaja kikaitwa jina lingine mpaka kikamaliza ni CJB. Sisi tuliweza kuwasiliana na chombo hichi ili tusiwi watu huru, tusionekani kwamba tumeanzisha mambo mapya katika jamii. Na wale ambao watataka kumbukumbu, tuna mabarua tunaita recommande tulifanya, ili kesho wasijenge hoja kuwa tumeanzisha mambo mapya. Unajua, pindi panakuwa pako mivutano, sheitani anacheza na akili za watu. Nikawaambia wale ambao tumeanzisha pamoja, tusizipati lawama za jamii, wasijengi hoja ya kusimamisha harakati kama hii, na ni muhimu katika umma. Tuwaombe watukubalie tuwe tawi, tuwe nao tawi huru, tusionekane ni chombo kipya katika umma. Lakini tulipata vikwazo na hatukukubaliwa hili. Tukawa tumepata hoja ya kuendelea kama watu huru ambao hatuko tawi tena. Tukazianzisha harakati, tukawaitisha Waislamu kwenye sale ya Auberge de la Jeunesse, wakatukubalia kuendesha harakati tukiwa huru. Tukaweza kusajilisha chombo chetu mwaka 2010. Ndugu zangu Waislamu, kila shughuli ya Waislamu ina changamoto zake. Tulianzisha chombo, hatujawa na akaunti na hatujaweza kukusanya michango. Kukitangaza tu chombo, Waislamu wenye nia mbaya, nizungumze katika lugha ambayo inaeleweka, walielewa ya kwamba wana mtu wao atakufa kesho au kesho kutwa, wakatutembezea michango haraka haraka ili akifa wapate namna ya kutubana kwenye koo. Mlikubali mtazika. Tukawaambia sisi hatujawa na akaunti na hatuwezi kuchukua pesa ya mtu mikononi. Allah akaleta neema zake, mtu akafa na sisi hatujapokea mchango. Akazikwa katika mazingira ambayo yalikuwa ya kawaida, lakini hawa ambao walileta kumwandikisha huyu alikufa, mpaka sasa wanajiandikisha. Ndio maana napata nguvu ya kusema Waislamu wenye nia mbaya. Ingekuwa na nia nzuri, ningepata hata mmoja katika hiyo familia. Miaka 13 sijapata hata mjukuu. Alhamdulillah, nikigali katika uongozi naweza nikathibitisha hili. Alhamdulillah, Waislamu walijiunga na wakaweza kuanza kuchangia katika chombo chao. Sasa nikiwapa ripoti ambayo tunayo kwa mwaka 2023. Mwaka wa kwanza tulipata changamoto tukiwa na miezi 4. Tuko na euro 1000 katika akaunti yetu. Akafishwa mwanamama sehemu za Anvers. Tukaikaa kwenye kamati yetu, hatuna uwezo lakini tuna chochote katika akaunti zetu. Tukakubaliana tutoe 50% ya kile ambacho tunacho ili tuwape familia waweze kupandia kwa hilo. Chombo kilitoa euro 500, tukabaki na euro 500 katika akaunti. Hii ilikuwa ni changamoto ya kwanza kabisa tuliipata. Alhamdulillah, tuliendelea vizuri. Allah anazidi kustiri chombo chetu. Katika miaka 13 ambayo tupo katika chombo hichi, na hofu ambayo nilikuwa nayo ni pindi korona inaingia, nikimwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na maafa katika chombo chetu, kwa sababu ilikuwa ni wakati watu wanakufa kwa wingi. Alhamdulillah, korona ilipita, hatukumzika mtu. Takbir. Korona ilipita na hatukupata msiba wowote, alhamdulillah.
Lakini mwaka wa 2020 tuliweza kumkosa mmoja kati ya wanamemba wetu, Mzee Ubwa. Ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Chombo kiliweza kushughulikia fakturi yote 100 kwa 100 na zilikuwa ni euro 2775. Mwezi wa 3 mwaka 2022 kuna dada yetu pia alipata msiba wa kumpoteza mtoto wake kazaliwa. Tuliweza kushiriki kwenye fakturi tuliletewa ya euro 900 100 kwa 100. Mwaka 2022 pia tuliweza kumpoteza mwanamemba wetu mwingine, na akiwa ni shemeji yangu anaitwa Saido Niubahwe Saidi. Aliweza kufishwa na chombo kililipa malipo ya fakturi yote ambayo ilikuwa ni 2357. Tuliweza kumstiri bila familia kusumbuka. Hii tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukihesabu katika miaka 13 Mwenyezi Mungu ameendelea kutustiri, tunakufa wadogo na maendeleo katika chombo chetu yanapiga hatua.
Sasa pesa nyingi zinazotoka kulingana na micha.
Ukitizama, Sheikh amenikumbusha pointi ambayo ni napenda kuizungumzia mara nyingi. Tuchukue kiwango cha euro 2357. Ukikigawa mara 60 ni miaka mingapi ya michango? Takriban miaka 40. Je, ndugu yetu alichanga miaka 40 lakini kastirika.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hakuchanga miaka 40 lakini kastirika.
Naam.
Katika ile michango yake inaleta nguvu katika umma.
Naam.
Ni michango midogo mnaiona, lakini tukiwa wengi itatusaidia. Ndio maana nikasema niitumie fursa kwa siku hii ya leo ili nilete picha nyingine ya michango au mfumo wa kimichango, kwa sababu itaniwia vigumu au itatuwia vigumu katika uongozi pindi anafikiwa mtu kalipa kiwango alafu na sisi tuweze kulipa 100 kwa 100. Nilete mfano, wale ambao tulianza nao mwaka 2010 tulikuwa na ouverture au kuwafungulia kulipa euro 5 5 kwa mwezi, analipa euro 60 kwa mwaka. Tuchukue kama amelipa euro 5 mwezi wa kwanza, amefikiwa na jambo katika huyo mwezi wa kwanza. Je, ile fakturi yake tutaigawa mara 12 au tutailipa yote? Kisheria anapaswa alipiwe fakturi yote, lakini katika mipangilio kumeharibika jambo. Nikasema tupendekeze, ni mapendekezo ambayo mwe mkitukubalia. Kwanza tuliuchukua mfumo ambao mliutukubalia mwe hao hao wa kusema yule ambaye atachangia kama mwanamemba mwaka wa kwanza kwa siku ya kwanza, mchango wake utachukuliwa umuhimu kuanzia miezi 6 ikipita tangu alichanga. Kama umechanga tarehe 1 mwezi wa kwanza, ina maana unaweza ukahudumiwa na chombo baada ya miezi 6, tarehe 1 mwezi wa 6 una haki ya kuhudumiwa kama mwanamemba kamili. Hii ilituletea kujichunga na hao Waislamu wenye nia mbaya. Mkatukubalia kwa mara nyingine muda wa malipo yatoke kwenye miezi 12 yaje kwenye miezi 3. Muislamu anaweza akalipa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 Mwezi wa tatu mchango wake wa euro 60. Hii tulikubaliana, lakini leo narudi tena nyuma kuwaombeni. Je, tubaki na hii nafasi, lakini mtu akilipa alipe 60 kwa mpigo. Inaweza ikatusaidia. Niwaletee picha ambayo tunayo leo katika akaunti yetu ya mazishi ya heshima. Tuna euro 44,000.
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa leo tuna euro 44,000. Acha niseme tu na mpaka kwenye santime inshallah. 44,000. Tuna euro 40,000 na hizi ni x-ray za mwisho, lakini kwenye akaunti hapa acha nitizame kwenye akaunti ni vizuri zaidi. Zile noti uliniletea imepoteza rezo kidogo, lakini ieleweke kuwa tuna euro 44,000 44,526 na santime 97, 44,000 euros 526 97 centime ndo pesa ambayo tunayo kwa siku hii ya leo katika akaunti ya mazishi ya heshima. Mimi nikitoa hesabu ya haraka haraka nasema wanamemba ambao tunao kwenye karatasi tumefikia idadi ya wanamemba 187. Ina maana tunapiga hatua 187, 187 mambre au familia. Nichukue kwa mfumo wa familia, tukiwa hao watu 187 wakatoa kwa mpigo euro 60 mwezi wa kwanza, tuko na euro ngapi kwa mwaka?
622. 11 000 comme ça.
Tutakuwa na karibu ya euro 11,000, 11,220. Ina maana hizi euro 44,000 ambazo tunazo ni miezi unaona bwana, hizi ni hisabu huwa nazileta ili tu tuoneshane kama tukiwa na moyo mzuri tunaweza tukafika wapi kimaendeleo. Ina maana 45,000 zinaweza zikabaki na siziguswi, na kila mwaka tukawa na uwezo wa kumzika mmoja wetu ambaye ataondoka bila kugusa kapitali ambayo tumeifikia. Ndio maana nikaleta sura mpya, nikasema Waislamu tutizame kila mwezi wa kwanza mpaka wa tatu tuwe tumeshalipa euro zetu 60. Hii itakuwa inatusaidia kwa ule mwaka, hata tukitokewa na jambo tuko na kapitali ambayo haiguswi. Nikiwarudisha kwenye kumbukumbu za mwanzoni, na alhamdulillah mzee Suleiman yuko hapa leo, aliniambia mwenyewe hayuko pamoja na sheria, tupeni nje. Sivyo Sheikh Suleiman? Katika kumbukumbu. Sasa hawa ambao wako kinyume na sheria, kuna wengi katika Waislamu wamesha nililia, mbona umekuwa laini laini? Narudi katika lile lile ambalo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, ungekuwa hauko laini wangekukimbia waja. Sasa na mimi nilikuwa laini kiwango fulani, tumefika kwenye miaka 13. Sasa turudi kwenye usawa, tuwe wa kweli wa nafsi zetu. Kila ambaye atajiunga au anajiunga, najua mimi najiunga na mazishi ya heshima kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 mpaka 31 mwezi wa tatu Nitoe euro zangu 60 mpigo, ili ule mwaka nizipate huduma kama mwanamemba. Na ikizidi tarehe 31, ndugu zangu Waislamu, tuwe wa kweli, na mimi nitakuwa msimamizi wa hizi sheria. Ukilipa tarehe 1 mwezi wa 4 haumo. Sio kusema haumo mazishi ya heshima, lakini ukifikiwa na jambo katika ule mwaka umejiondoa. Nadhani hili nimelikopi kutoka kwa ndugu zetu wa Uingereza FOBA. Lazima kila siku akili itumike, tupate experience kwa wengine.
Hapo rudia vizuri, hatusikie vizuri.
Maana yake yule ambaye anajichukua kama mwanamemba wa mazishi ya heshima, kila tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 ahakikishe zile euro zake 60, swate amezitoa tarehe 1 mwezi wa kwanza, swate amezitoa tarehe 1 mwezi wa pili, au hapa katikati mpaka tarehe 31 zile 60 ziwe zimepatikana.
Rudia.
Na kama hazikupatikana muhii miezi mitatu, ule mwaka unaupoteza wa kupata haki. Nadhani tunaelewana.
Tutauliza baadaye au tunaona tukaulizia
Mnaweza ukauliza ili tu watu wafungukiwe vizuri.
Ndio vizuri. Ndio vizuri.
nikiwa nimefahamu, manake ikiwa watatoa euro zote pamoja au 20 20 au 10 10 na yaani muhimu 60 60.
Ndio maana nilitaka Waislamu tuelewane kwenye jambo. Mtu akitoa atoe 60, asitoe tena 20 au 50 10. Akitoa atoe 60 ikiwa ni mwezi wa kwanza au wa pili au wa tatu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31, ajikaze azitoe zote 60 mpigo. Zitatusaidia kuwa na hii hisabu ambayo tunayo inshallah.
Yani au unaweka hata 10 10 20 ndani ya kopo
Lakini ukizileta kwenye mazishi ya heshima uzilete ni 60.
inakuja kamili.
Zitatusaidia kimahesabu na kupiga hatua katika maendeleo inshallah.
Alafu kama mtu akulipa ni kwamba akifa hatazikwa.
Aha, suala ndio hilo hilo. Tunasema hivi, mtu kama hakulipa katika mwezi wa kwanza tarehe 1 mpaka 31, huu kapoteza haki kwa ule mwaka,
Akifa mwole mwaka.
hahudumiwi.
Poteza haki.
Tunakubaliana na hili. Waislamu kwenye sheria zao ambazo hazipingi sheria ya Mwenyezi Mungu zimepitishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Yeye atakuwa amejiamulia kuwa mwale watachangiwa.
Mm. Lakini ataendelea kuwa mwanamemba.
Ni mwanamemba, lakini ule mwaka ameupoteza, hatahudumiwa ule mwaka.
Okay.
Akirudi tena tarehe 1 mwezi wa kwanza wa mwaka ujao akalipa, amevaa lile koti lake la mwanamemba. Nadhani tumekubaliana nalo.
Ni sawa.
Hapo hapo ulisema akilipa mwezi wa nne.
Na
Je, kama hakulipa mwaka mzima anakuja kulipa mwaka ujao, inakuwa
sisi tunatizama, lazima sheria zitakwenda zinabadilika vile watu watakuwa wanaleta tabia zao katika chombo.
Je, sasa mtu akijitetea, Sheikh, akijitetea anasema mimi kwa mfano kama mimi nafikiri sijui kama una kumbukumbu zangu.
Nakumbuka kama wewe unalipa mwezi wa 7.
Wa sita. Wa sita, wa sita.
Nakumbuka mwezi wa 7 au wa 6. Naam.
Hiyo haina matatizo.
Sasa kama ni mwezi wa 6 au wa 7, mimi ningekuomba Sheikh, ili tuwe sisi wote katika movement moja, turahisishiane sisi sote.
Kurahisisha hata hesabu ndio. Okay, ni sawa sawa.
Sawa. Ndio maana nimesema kuna wale ambao tulianza nao 2010 wakawa na fursa za kulipa euro 5 5 kwa mwezi.
Mm.
Wao mpaka sasa unaona ordre ni permanent. Lakini katika haya mahesabu vile yanakwenda, je, tubaki na hii ritme? Sasa kuna huyu ambaye analipa na ordre permanent na akimweleza mwanamemba mpya anampeleka katika ule ule mfumo. Anasema mimi bwana nalipaga euro 5, alhamdulillah. Sasa lazima tuwe na vitu viko conforme kwa sisi wote. Nadhani naeleweka inshallah.
Ni zile zile pesa, ni zile zile.
Ni zile zile. Alafu kuna kitu kimoja tuelewane ndugu zangu Waislamu. Katika asamblea yetu ya kwanza tulizungumza hizi ni euro 60 tumekubaliana kwenye kiwango cha chini. Tukaona inawezekana kwa kila Muislamu. Lakini ambaye anaweza kutupa mpaka 1000, kwa nini atunyime? Na katika mazishi ya heshima kuna mlango ambao hautaupata katika asiransi zote. Mlango ambao tunao katika sheria zetu na hatutaufunga ila tukose uwezo, ni kumzika mpita njia au asiokuwa na uwezo ambaye tunamtambua kuwa hana uwezo. Ili tulikubaliana nalo. Sasa kama hatutochangia kwa uwezo ambao tunao sisi Waislamu, tukazidi zile 60 kama tuna uwezo wa kuzidi, huyu Ibn Sabili tutakuwa tumembloke, tutakuwa tumejichangia tu sisi. Yeye tutakuta katika mazishi ya heshima kila siku hatuna uwezo. Tukifanya umoja mbili tutakuwa tunaanza kutia alert. Sasa ili tusiwi na uzito, Waislamu waongeze kibaba kama vile Waswahili wanasema. Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unajua sisi wanadamu tuna tabia ya kupenda urahisi. Kikapo unatuambia kwamba kima cha chini ni 60 na mwenye kuweza atoe zaidi, ni kweli itakuwa ngumu. Inabidi katika kuchunguza hesabu hicho kima cha chini kipande kidogo, kama jinsi umesema kwamba ndugu zako Wakoba walikuvutia katika ile fikra yao, katika fikra yao, kwa sababu na wenyewe ilikuwa ni 60, sasa hivi ni 80, na sisi miaka 13 tusiendelee kima cha chini 60, itakuja kufika miaka 20 kima cha chini 60 tu? Hapana. Na tukiwasubiri wengine wajitolee zaidi ya 60, sheria hazigeuki, hatutofikia hapo.
Naam. Nadhani wakina mama hamkumsikia Tyson. Amezungumza, anasema hivi, kiwango ambacho tulikubaliana cha chini, kima cha chini kabisa ni euro 60. Na tukiwaomba Waislamu wapandishe kutokana na utashi wao, hawatakuja wengi, na mabadiliko yanakuwa siku baada ya siku kiuchumi. Baada ya miaka 13 tubaki kwenye kiwango cha chini cha euro 60 au tujongee mbele kidogo kwa Waislamu wote kwa ujumla, kama vile ndugu zetu wa Foba wametoka kwenye paundi 60 sasa wako kwenye 80. Hili nalirudisha ni kwenu, sio uamuzi wetu, kwa sababu ni chombo chetu, ni sisi tukiamulie sisi wote kwa ujumla. Sisi tunaandaa baadhi ya mambo alafu tunayapendekeza, na kuna mapendekezo yanatoka kwenu tunayafanyia kazi. Hili ni moja katika ambalo nitamuomba kila mmoja wetu ajitafakuri kwalo. Naam, dada Neema alikuwa na fikra kule.
Mi nafikiri hiyo fikra ya Tyson ni nzuri, lakini na watu waambiwe kama pako ile 60 na tunapendekeza ipande kwa sababu wapita njia na wenyewe wapate. Yaani kila mtu ajue kama katika pesa anatoa, hatolei familia yake tu peke yake, anatolea na wapita njia. Iwe yote iko defini kama ni mchango wa familia na wapita njia, kama gisi statu zilikuwa zimependekeza iwe hivyo.
Naam. Nadhani ameeleweka dada yetu kule nyuma. Anasema tuzifahamishe familia zote ambazo zimeshajiunga na mazishi ya heshima kutokana na umuhimu wa kumshughulikia mpita njia, kila familia iweze kupanda mpaka kwenye euro 80 ili tusiwi na tatizo katika hili jambo inshallah. Naam, Sheikh Suleiman. Ingetoa mikro nadhani ilikuwa ni vizuri ili nisirudi rudi mara mbili.
Alhamdulillah rabbil alamin. Okay.
Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Mimi naona fikra ametoa kiongozi hapa, mimi naiunga mkono. Naunga mkono. Mimi sipendelei hata kidogo pesa ziongezwe, nataka pesa zibakie pale pale. Alafu watu watakuwa wanajitolea wenyewe, ili ya kusema kwamba watu hawawezi kutoa, hiyo sio kweli. Watu watatoa, japo atakuwa umoja, atakuwa wawili, lakini ule mlango utakuwa uko wazi na makarimu wako, watu wanaweza kutoa. Kwa hivyo mimi namuunga mkono kiongozi alichokisema. Sema tu pendekezo naweza nikafanya, labda kwa kutaka urahisi zaidi tunaweza kununua sanduku. Nijua hatuonani mara kwa mara, lakini hata hiyo mara moja tumekuja, labda sanduku inaweza kuja, lakini sio kusema ile sanduku ndio itakuwa na imewekwa tu ya kuweka huyo mchango. Watu watakuwa na wanaweka kwenye account pesa, lakini siku atakuwa anakuja na sanduku ndogo tu. Siku hizi ziko sanduku za kileo kadogo tu, kanakuja hapa tunachangisha kwa ajili ya wapita njia, lakini pesa zibakie pale pale. Assalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Naam, Damiri.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Na mimi nilikuwa nataka kukamatia hapo hapo kiwango huenda kisiongezwi, lakini hiyo sheria kusema tupewe hiyo miezi 3 mpaka mwezi wa 3 tuwe tumekwisha lipa, hiyo mimi nakubali, japo kwa siku hizi na mimi niko mtoto wa kulipa, kwa kuwa kama mtoto akishapita miaka 18 nituambia anajilipia yeye mwenyewe, na sio rahisi mtoto yeye mwenyewe kuchukua hiyo majukumu ajilipie. Sasa mfano kama mimi watoto wangu wawili wameshakuwa wakubwa, lakini nawalipia mimi mwenyewe. Sasa inakuwa na mimi nataka baadaye ni wamotive, lakini mimi kama mzazi nibaki nawalipia. Sasa mimi na mimi upande wangu hiyo miezi 3 naona tujitahidi, mwenye iko na nia najua kama kitu kina faida, tuwe tumeshalipa hiyo 60, na kile kiwango umesema cha watu 100 tukilipa hiyo 60 mpaka miezi 3, nafikiri bila shaka tutakuwa na monta yenye inaeleweka.
Inshallah.
Salamu alaykum.
Naam, Kaposho. Nadhani Damiri ameeleweka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nafikiri wenye wako kwenye idara ndio wangetizama. Unajua hivi ina leo miaka 13 chombo kinafanya kazi. Sasa wangeangalia gisi mabadiliko kutokana na gisi wanaendelea wanazika, kama pako pesa. Unajua hivi mwa hizi siku nafikiri watu wote wanaona jua pako matatizo ya pouvoir d'achat, watu maisha yanakuwa magumu na nini na kidogo nafikiri na hata na mishahara miaka 5 6 iliyopita na hivi ni tofauti. Ni kutizama wale wenye mapompe funèbre wenye tunawalipa kwa kusema watusaidie hiyo kazi ya kuzika, kama na wenyewe wameongeza kiwango, inabidi na sisi tuadapte kwa kusema tuweze kupata garanti ya zile franga zinapaswa kuingia kwenye account kwa kusema tuendelee tunazika. Mimi nafikiri ndio kitu cha kutizama. Ni proposition yangu kwenye idara, wangefanya kama ka commission, wafanye hiyo étude, waangalie kama hizo pesa pana umuhimu wa kuongezeka kutokana na maisha kisi yameenda yanabadilika. Nafikiri ndio kitu cha muhimu. Proposition nyingine nilikuwa nataka kuzungumzia hapa. Naona mabadiliko nafikiri pako règlement d'ordre intérieur kwenye association nani kwenye chama. Haya mambo yote wangeweka kwa règlement d'ordre intérieur, kisha pafanyike mkutano, wanamemba wawaeleweshe vizuri, kwa sababu hizo ni règlement d'ordre intérieur, ni mambo ambayo yanakuja kuchukua hatua mesures disciplinaires kwa wale wenye hawakulipa, wenye wamechelewa kulipa. Nafikiri ni muhimu sana hizo règlement d'ordre intérieur, soit waziweka hata kwa Kiswahili watu waweze kuzielewa vizuri.
Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Nadhani tungetoa fursa ya maswali mawili Alafu niwape vijana wangu hapa kidogo, kuna yale wanataka kuwafikishia kuhusu chombo inshallah. Naam, ndugu Haji.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mtanisamee Kiswahili changu kibovu, mvuge mu Kinyarwanda.
Nta kibazo.
Murakoze. Ndagira ngo mbashimire mbivanye ku mutima uburyo mukora, cyane cyane umuvandimwe Salomon ukuntu yitanga n'abamufasha. Njye menya benshi bambonye uyu munsi ko aribwo naje mu nama, ariko ndi uwa kera, niko wa zamani. Njye rero nagira ngo mbaze ibibazo bibiri gusa ntatinze. Bwana Salomon, nagira ngo mubaze mu kugira ngo amafaranga muyongere, murabona aya mayero 60 dutanga adahagije? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, nagira ngo mbaze ku byerekeye guhamba abantu b'abashyitsi bashobora gupfira hano. Byanditse mu mategeko y'iri shyirahamwe ryacu cyangwa ni ibintu gusa twisabira nka fisabilila? Murakoze.
Naam, nikiweza kujibu au kuunga mkono fikra ya ndugu yangu Kaposho, inabidi tutajifunza, tuweke kamati itajifunza, inakuja moja kwa moja na swala la ndugu yetu Athman. Sisi tunakwenda kutokana na wakati na mambo vile yanaenda yanaongeza bei. Nikitizama mazishi ambayo tulikuwa tunaweza kuzika miaka iliyopita, sisi ambao tulikuwa tukipita kuombaomba ili tuzike, na faktura ambazo tunazipata hivi sasa pako tofauti kubwa. Na hili tushukuru kwanza Mwenyezi Mungu kuona katika umma wetu au wanamemba wetu, alhamdulillah hajatutembezea maafa. Iwapo tutapata kwa mwaka kuzika watu watano ni euro 15,000, ikiwa kwenye 45 tumebaki na ngapi? Tumwombe Mwenyezi Mungu azidi kutustiri inshallah. Alafu kuhusu commission tutaiweka inshallah ili tujifunze kwa kina, tuone uwezekano wa kupandisha au wa kutopandisha, na tutarudi kwenye assembly ili tutizame lile ambalo mzee Suleiman amezungumza na wengi ambao hawataki kulizungumza wameikaa nalo, tuone kama kuna uwezekano. Kama tutaona tubaki hapa hapa kwenye 60 na tukubaliane na hali ambayo itatokea, sawa. Nadhani wengi wakiwa na kumbukumbu 2010 tulizungumza kuwa pindi tutakuwa tukishiriki kwenye mazishi tukaona kesi yetu imeteremka chini, inabidi tuchukue mfumo wa kuiongezea kesi yetu. Hii ni sistemu inatumika katika fond zote zile zinatumika. Hata Waturuki wana sistemu, kwa sababu wao ni wengi. Wakipitiwa na mwaka au miwili hawakuzika, wanateremsha kiwango cha kuchanga, na wakifikiwa na maafa mengi wanapandisha. Tukubaliane kwenye hili. Tukikubaliana kwenye hili, tutatizama tutakuwa tunaongeza ni ngapi, au tukiteremka tuteremke kiwango gani. Nadhani tutafikia kwenye hilo. Ima suala la ndugu yetu Rutagengwa anasema, je, hili la mpita njia ni lipya au liko katika sheria zetu? Ni jambo ambalo tulikubaliana tangu tunaunda chombo na litakuwa ni jambo endelevu kwa sababu ni malengo ya Kiislamu. Tulianza kwenye kiwango kinawezekana. Ndugu yangu Asmani, nadhani Katika kuanzisha chombo cha mazishi ya heshima, tulirudi tena nyuma tukaenda kwenye Mirervivu, tukatizama watu wajipiga vifua, watatoa mamia, watatoa 200, hazikutoka. Tukasema tutie pale kwenye kuna uwezekana.
Lakini hivi tunahesabu miaka 13. Hivi tuko miaka 13.
Tuko miaka 13.
Ukituambia manake miaka yenyewe imepita, utakuwa unaturudisha nyuma.
Mimi naamini, nakwambia kwenye experience.
Sasa sisi tuambie
Wakati tunakuja 2010 tulichukua experience kwenye tulitoka, ndio ikatufanya tufixe hapa.
manake
Baada ya miaka 13 tutatia hii commission, ndugu Kaposho amesema, ili tujifunze kuna uwezekano au hakuna uwezekano, na ikiwa kuna uwezekano twende kwenye kiwango gani. Sawa, tungetoa swali la mwisho kwa dada Neema, alafu tuwape vijana wetu nafasi inshallah.
Kutokana na hicho kiwango cha 60 na uwezekano wa kupandisha au kupandisha ili wapita njia na wenyewe wapate kustiriwa. Inawezekana ibakia hapo ku 60, lakini hiyo commission idetermine watu wenye kutaka kuchanga, tuseme wakisema ukiongeza 10 utakuwa umemchangia mwenye mpita njia, umpe wape jamii wachange 10 facultativement wakitaka, lakini pawe pako ile seuil ya 60 isibouge.
Hiyo ni nini? Kiwango chenye hakiwezi kuteremka, hiyo tulishakubaliana,
Ndio. Alafu panakuwa pako hiyo ya juu, kama utasema ni 10, kama ni 5, kama ni 20, inakuwa ni facultative, na familia zenye zinataka kuongeza wawe na kiwango chenye kinajulikana, kuliko ni kusema leta 100 wala 50 wala 20. Kwa hiyo kiwango cha chini na chenye kinakuwa ni comptabilisable facilement.
ambacho hakitamsumbua mtu. Ndio ile kesi mzee ameizungumza katika lugha nyingine.
Ndio.
Naam. Naam, nadhani ni vizuri.
Fanya kesi mbili sasa.
No, hatutafanya kesi mbili.
Hapana.
Tukiiona tu ni sawa tu. Mzee amesema tufanye kesi, lakini tusifanye kesi. Kila mtu kwa utashi wake. Tukubaliane marge ya kuongeza. Akiiweza mtu kuiongeza ile tunaita minimum ya marge, na mwenyewe ataidepassia, hatutamkataza. Juu kuna mtu mazishi ya heshima, alhamdulillah, yeye anajitoleaga, akitoa kwa mwaka anatoa 200, anatoa 150, 180. Sijamuona chini ya hizo.
Allahu Akbar.
Alla Jalal.
Huyo Mwenyezi Mungu kamjalia na uwezo wake anaona. Na kuna wengine naonaga anafanya miaka 2 halipi, analipa miaka 6. Sasa mimi naomba turudi kwenye hii normalite ya miezi 3, na kama ana uwezo wa kutupa hiyo miaka 6 miezi 3 tuwe nazo inshallah. Mimi nadhani tuwape vijana nafasi.
Sheikh, sasa samahani kidogo.
Naam.
Mpita njia ambaye atakayefariki kabla ya kuchukua majukumu yake, mwe mnanifahamisha kwanza mimi, kwa sababu kuna naweza nikampatishia sehemu, huenda ikawa mfuko wetu umehifadhika.
Inshallah khair. Umenusurika. Inshallah. Unaona sasa hizi ni moja katika njia.
Sema hayo ana hivyo kiandike kabisa manake.
Naam.
Andika, andika.
Anaitwa Sheikh Suleiman.
Hicho ni yeye ana kabisa ni
Kwenye nini, kwenye document utaona anaitwa Moizi.
Lakini tu hata wengine wajaribu kutafuta nafasi kama hizo, sio wewe peke yako.
Naam. Naam, Waislamu tunafungua mlango.
Ni rahisi tu, unanipigia simu tu kidogo na mimi nakufahamisha kwamba ni positive au si tuchukue.
Inshallah khair. Naam. Nadhani vijana wetu kuna mambo wako wanaleta chombo chetu kiwe kwenye mambo ya kisasa.
Okay.
Wanazidi kunisaidia, wanasema mzee unachoka.
hiyo ni kweli.
Na wao wanasema lazima wanisaidie ili tuwe tuna urahisi wa kucommunicate inshallah.
Hiyo ni kweli.
Alafu nitawaambia Waislamu, msiwi na shaka ya kupiga simu pindi mnafikiwa na mambo. Kama sintojibu, eleweni santa amka nikapata message nitaifanyia kazi. Msiwi na matatizo na hiyo. Yeah.